Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena siku nyingine leo, na huu ni mwanzo wa mwaka kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Gospel on Air. Na kwa siku ya leo kuna mengi mazuri ambayo utayafahamu kutoka kwa mgeni ambaye niko naye. Kusihi na nikwambie tu ya kwamba kwa mwaka jana umekuwa rafiki yetu mzuri ukisubscribe, lakini pia ukitufuatilia na ukitufollow kupitia akaunti zetu ya Instagram ya Gospel on Air pamoja na Praise TV. Mungu akubariki sana. Lakini usiache kuendelea kusubscribe na kuweza kutufollow, kuendelea kuwa rafiki yetu ili pia tuendelee kudumisha urafiki wetu na tuzidi kupendana bwana. Hakikisha ya kwamba unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Na siku ya leo niko na mwimbaji wa hapa nyumbani Tanzania ambaye anafanya vyema sana, anaitwa Fridah Felix. Wengi sana tumemfahamu kupitia kazi zake za huduma anazofanya. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumza mengi kwa sababu pia ni mwaka mpya huu, basi atatuambia na malengo yake anayotaka kuyafanya kwa mwaka 2019, lakini pia kitu gani ambacho atatusii kwa mwaka 2019 utasikia moja kwa moja kutoka kwake Fridah Felix. Kwa majina yangu mimi naitwa Judith Njole, tuko pamoja mpaka hapo baadaye. Hakikisha ya kwamba unaendelea kutufollow kupitia Gospel on Air.
Every day I can't help to have a smile. Kujua upo nami, you're all in my life.
Mtazamaji wa Gospel on Air, kama ambavyo nimekufahamisha hapo mwanzo, mimi niko humu ndani ya studio na Fridah Felix na tuna mengi sana ya kuzungumza. Nikukaribishie kwake Fridah Felix. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Unajisikiaje kufika mahali hapa?
Najisikia kubarikiwa, najisikia vizuri, tena kwa kuwa ni mwanzo wa mwaka, afu nimepata nafasi kama hii, najisikia vizuri kwa kweli, naona kama nimeanza mwaka vizuri.
Safi sana. Hatujaonana muda mrefu sana.
Sana.
Za masiku.
Salama, Mungu ni mwema, ametutunza mwaka mzima, mwaka 2018, mpaka tumeingia mwaka mwingine tena.
Safi sana. Mimi kiukweli nimefurahi sana kukuona leo tena Fridah, lakini pia mtazamaji atakuwa amefurahi zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunatamani sana tufahamu kutoka kwako, na siku ya leo na imani tutavifahamu sana.
Amina.
Nilitamani sana yani kabla hatujafika popote tupate akapela kutoka kwake Fridah Felix, afu pia tuendelee kuchangamka vizuri na kila kitu kiwe poa kabisa.
Neno lako ndilo taa ya miguu yangu, nuru kwangu. Maana wewe ndiwe mwanga wa maisha yangu, pumzi yangu.
Neno lako ndilo
Neno lako ndilo taa ya miguu yangu, nuru kwangu.
yangu, nuru yangu, maana wewe ndiwe mwanga wa maisha yangu, pumzi yangu.
Maana wewe ndiwe mwanga wa maisha yangu, pumzi yangu.
Wow! Safi sana, safi sana.
Amen.
Mtazamaji, yes, kama ambavyo umeona Fridah mwenyewe ameweza kutuimbia kapela safi. Kitu ambacho najiulizaga sana miaka mingi sana nikisikia nyimbo za Fridah, nitamanigi sana kuweza kufahamu Fridah Felix sauti yake anaifanyiaga kitu gani mpaka inakuwa ikiimba, yani akiimba yeye sasa inakuwa ina mguso fulani hivi hata mtu unapata nafasi ya kuweza kubarikiwa na kazi zake ambazo anafanya. Fridah, hebu kabla ya yote hebu tuambie ni nini ambacho kinakuwa kinakufanya mpaka ukiimba nyimbo inakuwa ina mguso sana?
Kwanza sijajua ni sauti au ni wimbo au ni yani.
Yaani vile unaimba tu wewe ukiimba nyimbo yoyote.
Okay, kwa sauti huwaga nafanyaga mazoezi. Mara nyingi sana huwa napenda kufanya mazoezi nikipata nafasi, japokuwa yani huwezi kupata muda siku zote unafanya mazoezi. Kwa hiyo kila nikipata nafasi huwaga nafanya mazoezi ya vocal ili kuikeep sauti yangu iwe nzuri, kuendelea yani kuwa na sauti nzuri, kwa sababu unajua napo sauti ni kama mwili.
Ndio.
Unapoendelea kufanya mazoezi ndivyo unapokuwa unazidi kuwa nini?
Bora zaidi.
Strong, na unavyozidi kuwa na afya, na sauti ndio hivyo hivyo. Na kwenye nyimbo huwaga, si unajua sisi ni tofauti na Bongo Flava. Wao wanatunga nyimbo kwa hisia, lakini sisi tunatunga nyimbo, yani unatakiwa uandike nyimbo, uandike kutokana na neno la Mungu, na pia unatakiwa uwe mtu wa maombi ili uweze kupata nyimbo, yani ukatunga nyimbo ikawa na mguso kwa watu, ikawa na positive energy kwa watu.
Ndio.
Hivyo.
Safi sana. Na kupitia huduma yako mpaka leo 2019 tumeingia, ni kitu gani ambacho unajivunia sana kwenye huduma yako, au ni kitu gani ambacho unapenda ukiwa unafanya huduma?
Kitu ambacho waga yani nikikiona, experience, najua yes, kweli Mungu kweli alinipa kitu ndani yangu.
Mm. Mm.
Ni ile watu kunipa feedback kwamba yani nimesikiza wimbo wa neno, yani umenigusa hivi kwa kiasi fulani, umebadilisha maisha yangu kiasi fulani, yani ile feedback ya watu ndio waga najivunia kweli Mungu ameweka kitu ndani yangu.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Safi sana. Na katika huduma yako mpaka hivi leo, ni vitu gani ambavyo ulishawahi kuvifanya katika huduma ama unatarajia kuweza kuvifanya ambavyo vitafanya watu wengi zaidi kuweza kuelewa kwamba Fridah ni hivi na hivi na hivi?
Kwangu mimi naona nitaendelea kurekodi nyimbo zaidi na kuandika nyimbo zaidi, cause sina nyimbo nyingi sana.
Mm.
Yaani nina nyimbo sijui kama ngapi, kama 8, yani nina album moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka niendelee kuandika nyimbo zaidi cause Mungu ananipa nyimbo zaidi, idea ya nyimbo zaidi, na pia natamani pia kufanya matamasha ya ibada, yeah, ili tuweze kuimba na watu, kujumuika na watu wengine, tuweze kumfanyia Mungu ibada.
Mm. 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 Kuna baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili ni wako aina fulani hivi, kwa mfano akiona Fridah Felix anaimba aina fulani ya muziki, labda Fridah kuna nyimbo yake ya neno ni nzuri, imempendeza akaimba vizuri, watu wamebarikiwa nayo. Akikuona unaenda kwenye ule uwepo, akaona huyu anaenda vizuri, wanakuja wanakuta tu wanakushauri, acha hizo wewe, imba nini, imba achana ni chakacha, zinakufaa ni badilika, sio na nini. Hizo hujawahi kukutana nazo za hapa na pale?
Hizo nimekutana nazo. Mwingine ananiambia, ukiimba nyimbo kama za fulani hivi ndo yani utatoka.
Mm. Mm.
Yani hivyo yani.
Yes.
Lakini mimi naamini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Mm.
Yani nyimbo ambazo ninaziimba, ambazo ninazitoa ni nyimbo ambazo Mungu ananipa, Roho Mtakatifu ananipa. Kwa hiyo yani ninajua Mungu ana makusudi na ana watu ambao amewaandaa kwa ajili ya kupokea ujumbe fulani ambao mimi nautoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ule ujumbe ukiwafikia hata watu wawili nakuwa na satisfaction.
Mm.
Kwa sababu najua Mungu mwenyewe ndo amefanya kile kitu.
Mm. Mm.
Yaani sifanye kwa sababu nataka sijui niwe kama fulani au nitafute sijui umaarufu sijui, no.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi nafanya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ni huduma. Yaani kile Mungu ambacho ameweka amenipa ndicho ambacho nakitoa.
Mm. Safi sana. Katika mwaka 2018 tumeona mambo mengi sana ya mziki wa Injili.
Yeah.
Tumeona watu waimbaji wakijitambua katika video, wamefanya video nzuri sana, wengi mno. Hata wewe pia nimeona video yako pia ni nzuri mno. Lakini pia tumeona watu waki mambo ya hapa na pale ya kugombana, ugomvi na vitu kama hivyo, ingawa tumeshayaacha 2018. Sasa kwa mwaka 2019 ndo kwanza tunaanza. Labda una kitu gani cha kuweza kuzungumza na waimbaji wenzio hata na wadau? Maana pia wadau unajua wanaweza wakaleta pia uchonganishi kwa waimbaji, timu labda mimi timu Fridah, mimi labda timu fulani. Kwa zile pia zinaleta uchonganishi, yani mpaka waimbaji unakuta na wao hanakuwa labda hawaelewani.
Yeah. Kweli.
Hicho unazungumzaje wewe?
Kwanza kabisa kwa waimbaji na wadau, kama mwimbaji wa nyimbo za Injili unatakiwa ujitambue na utambue nini unatakiwa kufanya na nani ambaye amekutuma.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukishajua jukumu lako, huwezi ukaanza kugombana na watu au kunani kuweka matimu hivyo yani.
Mm. Mm.
Na pia yani lazima u aim higher.
Ndio. Mm.
Yani usiwe unapanda kidogo alafu unashuka, unasogea mbele hatua moja, unarudi nyuma hatua 10.
Eh. Yes.
Yani lazima ujue kukua, lazima ukue.
Mm. Mm.
Unatoka kwenye level hii unaingia level nyingine hivyo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Sio Mungu wa kukaa hapo hapo au Mungu wa vitu vya chini.
Yes.
Hata yeye anapenda vitu vizuri, anapenda video nzuri, nyimbo nzuri, hivyo yani.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa. Fridah, umeongea kitu kizuri sana kwamba Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye anapenda mtu akue. So pande juu ashuke, apande ashuke, no.
Yeah. Mungu wa viwango.
Yes. Nimeyapitia kwenye akaunti yako ya Instagram page yako. Kiukweli nimekuta watu wanakufuatilia wengi sana, lakini hata posti zako nimejaribu kuzichunguza, vitu unavyoviandika na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu, hichi kitu kila siku sisi tunakizungumza, kuna baadhi ya waimbaji katika Instagram zao, katika mitandao yao ya kijamii, wanakuwa hawaandiki, yani hawaposti vitu ambavyo labda vinaweza vikatusaidia sisi tunao mashabiki zao.
Okay. Okay.
Labda kama muimbaji wewe Fridah, na wewe pia ni mmoja wa waimbaji ambao wanaweka vitu ambavyo vinainua mioyo yetu sisi watazamaji. Unazungumza nini na wale waimbaji ambao wanafanya vitu vichafu kwenye mitandao au wanaandika vitu ambavyo havina mantiki yoyote, yani Labda tu kwa kuwa ameposti.
Hata neno la Mungu linasema kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa.
Yes.
Kwa hiyo kama mtu anatoa mapooza, maanake mapooza ndo amejaa ndani yake. Kwa hiyo kama mtu anatoa maneno machafu, maanake ni maneno machafu ndo amejaa.
Ndio.
Na kama mtu anatoa neno la Mungu, maanake pia huyo mtu amejaa neno la Mungu.
Ndio.
Kwa yani kwa mtu kama huyo anatakiwa tu ajitambue nafasi yake. Ajue yeye nafasi yake kwenye jamii ni ipi.
Ndio.
Unaona, na mtu yoyote alazimishwi kufanya kitu chochote. Lakini unatakiwa ujijue wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unatakiwa maisha yako yawe ni kama mfano kwa watu wengine, na pia unatakiwa ujue kwamba wewe unatakiwa kuganga mioyo ya watu, kutoa neno la Mungu ambalo litawafanya watu wajisikie wanamjua Mungu, wanapata kumjua Mungu.
Ndio. Yes. Vizuri. Na hapa ilikuwa ni wapi?
Location tumefanyia Dar es Salaam na Morogoro.
Na Morogoro.
Yeah.
Unajua kwa sasa hivi dunia imebadilika sana. Mitandao ya kijamii imeshika nafasi kubwa sana, ni kuliko hata vitu vingine vingine.
Yeah. Yeah.
Wewe kama Fridah ni mtu ambaye pia umechangamka kidogo katika kuposti vitu katika mitandao ya kijamii. Kuna waimbaji ambao wanaona dhambi sana mitandao ya kijamii. Mwingine hata hayupo Instagram, kwanza ukimuuliza Instagram anakuangalia tu. Instagram ndio nini?
Yeah.
Unazungumza nini kupitia mitandao ya kijamii? Wewe imekusaidia vipi na unawaambia nini 2019 hii?
Mitandao ya kwa kweli kwa zama hizi mitandao ya kijamii ndio imeshika hatamu. Na kwa sasa dunia ni kama kijiji. Na dunia ipo kwenye simu kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uende na zile nyakati, unaona? Mitandao ya kijamii sio dhambi.
Ndio.
Yaani jinsi ambavyo wewe unatumia ndio inaweza ikapelekea kukawa na dhambi. Kama unatumia mtandao wa kijamii kuposti vitu vya kijinga, kutukana watu, hapo sasa ndio mtandao wa kijamii unaweza ukawa ya mbaya.
Mbaya.
Lakini kama unatumia kusambaza injili, kupromoti nyimbo ili watu ziwafikie. Watu wapo kwenye mitandao ya kijamii, sasa wewe utapromote ya wapi?
Ndio hapo. Mtazamaji, bado niko na Fridah Felix kupitia Gospel on Air. Usiache kuendelea kutufuatilia ngazi kwa ngazi, ni mpaka pale tutakapomaliza. Lakini mimi kiukweli nimependa sana huu wimbo wake, nimebarikiwa nao sana. Mimi ni mdau wake namba 1, kuanzia nyimbo yake ya Neno na zingine zingine, Umwema, hata huu pia mpya kabisa, nabarikiwa nao kiukweli. Na video yake nimeitazama, ni nzuri sana, nimebarikiwa sana sana. Lakini kuna kitu natamani niweze kufahamu kutoka kwa Fridah. Kwanza kabisa Fridah, wewe kwanza kabila gani Fridah?
Mimi ni Mnyasa, nimechanganyika na Mkinga.
Mkinga.
Kwa ni 0.5 wa Kinyasa na Kikinga.
Safi sana. Na kidogo unajua hata kusalimia salimia wasalimie.
Najua kusalimia Kinyasa kwa kweli.
Embu wasalimie.
Monile.
Okay. Kuna kitu kingine pia nataka nikifahamu. Fridah, hivi umeolewa labda au bado?
Bado.
Okay, bado tunamsubiri Bwana aweze.
Bado namwamini Mungu. Yeah, atanipa mume.
Sawa sawa, wewe na mimi hatuna tofauti. Mtazamaji, kama ambavyo umeona vile ambavyo tunapiga story mbili tatu hapa, kuna sehemu bwana Fridah sikio nilikuwa nimekaa, watu wakawa wanazungumza, yani tulikuwa tunapiga story. Tena ilikuwa ni kwenye event na hisi, na wewe pia ulikuwepo siku hiyo. Ilikuwa event sijui ya Furahisaya ile.
Okay.
Ilikuwa sijui ni event ya nani. Kama sio Furahisaya, si yani sina vizuri, sikumbuki vizuri ilikuwa ni event ya nani. Tukawa tunapiga story na nini za hapa na pale. Watu wakawa wanazungumza bwana. Unajua waimbaji wa gospel sasa hivi ukimuuliza, Fridah, sasa hivi mimi nakuuliza hapa Fridah, wewe mimi mwimbaji wa kimataifa sina, lakini ukija kutazama background yake, yani hamna zile nanili nguvu ya kuweza kumfanya awe basi mwimbaji wa kimataifa, au hana juhudi. Na waimbaji wengi sana ukikaa chini ukisikia malengo yao, wana malengo makubwa sana. Nataka nifanye collab na Snatch, nataka si nikutane si na nani na, lakini ukija kurudi nyuma unamkuta kumbe yani hafanyi juhudi katika vile vitu ambavyo anataka. Labda kama Fridah, wewe pia ni mwimbaji, najua una malengo yako na wewe, na yapo mengine ambayo unayafanyia kazi ili uyafikie 2019.
Yeah. Yeah.
Lakini design hizo za watu unapenda kuwaambia ni yani wako kwa ajili ya kutufurahisha sisi, lakini sio kutendea kazi vitu.
Labda wanajibu tu ili nini tuonekane tu. Kwa hiyo mtu kwa sababu anaulizwa hilo swali anajibu. Lakini kila mtu ana haki ya kuwa na nini maono, ndoto labda za kufanya kazi labda na nani, sijui yuko mwimbaji wa wapi Marekani, wapi South Africa.
Na ndoto. Yes.
Inategemea na mtu mwenyewe. Kama yeye mtu ana lengo kweli atafanyia kazi. Lakini kama hana lengo kweli la kunani, basi atakaa ataongea tu kuwafurahisha watu. Kwa mwaka Huu 2019, kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa upendo. Yaani unatakiwa uanze huu mwaka kwa upendo.
Ndio.
Na hata Biblia inasema kwamba unavuna kile ulichopanda.
Yeah.
Kwa kama utapanda upendo, utavuna upendo. Ukipanda mabaya, utavuna mabaya. Hivyo.
Safi sana. Jamani, tumepata neno zuri kabisa kutoka kwa Fridah. Kile ambacho utakipanda ndicho utavuna. Sitegemee kupanda maharage uvune sausage. Kwa vitu kama hivyo vipo katika dunia. Kwa hakikisha ya kwamba unafanya vizuri 2019, usivunjike moyo na mambo kama hayo. Fridah, mimi nakushukuru sana kuweza kufika siku ya leo kupitia Gospel on Air. Mungu akubariki sana sana.
Asante.
Taarifa yoyote utakayokuwa nayo pia unatufahamisha ili tuweze kusonga mbele.
Amina. Amina. Asante. Ubarikiwe pia.
Shukrani tena kwa kufika.
Asante.
Mtazamaji wa Gospel on Air, mimi siku ya leo nilikuwa naye Fridah hapa kupitia kipindi chetu pendwa kabisa. Usiache kusubscribe Praise TV, lakini pia usiache kufollow Gospel on Air, na usiache pia kumfollow Fridah Felix kupitia account yake ya Instagram Fridah Felix Official. Utabarikiwa sana na kila kitu kitakuwa poa. Nikutakie tu wakati mwema na siku nyingine tena tukutane katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Bye bye.